Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zinatrend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTF Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa mwanamama Jacqueline Wolper na kumshauri aliyekuwa mume wake, hapa namzungumzia mzee mzima Rich Mitindo, ya kwamba aende kumshtaki mwanamama Jacqueline Wolper. Hii ni baada ya siku ya jana bwana kusambaa kwa taarifa nyingine ambazo kiachana na zile ambazo zilisambaa siku ya juzi kusema kwamba Jacqueline Wolper na Rich Mitindo wameachana bana. Siku ya jana yameibuka mapya baada ya Rich Mitindo kufukuzwa nyumbani kwa Jacqueline Wolper, licha kuwa watu wengi wanafahamu kwamba Jacqueline Wolper bana hii nyumba ambayo ameijenga wameijenga pamoja na mzee mzima Rich Mitindo. Sasa kumekuwa kuna video ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii ya kipindi fulani hivi ambayo Rich Mitindo alikuwa akizungumza kusema kwamba hebu just imagine jumba kama hili alafu inatokea mtu anakuja kuwafarakanisha wewe na mke wako, mnakuja mnaachana, alafu baadaye unakuja kuliacha jumba kama hili unamwachia mwenzio. Kiukweli nitamloga mtu. Ni kauli ambayo alikuwa akizungumza mzee mzima Rich Mitindo kabla ya kuachana na mwanamama Jacqueline Wolper. Sasa yametimia bwana siku ya juzi baada ya wilaya bwana kuachana, na tumeona siku ya jana bwana mwanamama Jacqueline Wolper alikuwa akimtimua bwana mkubwa Rich Mitindo nyumbani kwake, kuonekana kwamba kama vile Rich Mitindo ana chochote ambacho amechangia pale, lakini za chini ya kapeti zinaeleza kwamba Rich Mitindo bana ana mchango pale kwenye ile nyumba ya mwanamama Jacqueline Wolper, kwa maana kwamba wameijenga kwa pamoja licha kuwa wana watoto, na kama ilivyokuwa kawaida ya kwamba mwanaume anapogombana na mke wake alafu amezaa watoto, basi sheria inasema kwamba nyumba inakuwa ni ya mwanamke, kwa maana kwamba anabaki nayo nyumba kwa ajili ya kulea watoto. Lakini imekuwa tofauti kidogo kwa mwanadada Jacqueline Wolper, imeonekana kwamba kama vile hataki kulikubali hilo, kuonekana kwamba nyumba ile abaki nayo kwa ajili ya watoto, ila anachokizungumza ni kwamba ile nyumba ameijenga yeye, ukiachana na kile ambacho kinazungumzwa kusema kwamba yeye kama mama abaki na watoto. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kama vile kikimuumiza hivi bwana mkubwa Rich Mitindo, na tumeona siku ya jana alianza kulalamika ambako kumuibua mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba Mange Kimambi bana ameamua kuingilia kati kusema kwamba Rich Mitindo bana kwa hiki ambacho kimetokea anatakiwa uende kumshtaki Jacqueline Wolper ili mjue hatima ya hiyo nyumba, kwa sababu wamezoea hao mashangingi, wamezoea hao akina mama, wamezoea hao ambao wamekuwa wakilea watoto ndani wanapotafuta maisha alafu baadaye wanakuja wanawanyanyasa. Sio huyo tu, hata Shilole kipindi fulani hivi tuliona venye ambavyo alikuwa akimnyanyasa Romi Sridi, na Romi alikuwa akilalamika sana kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba wana mali ambazo alichuma wote na Shilole, lakini baadaye imeonekana kwamba Shilole kama vile amemtimua hivi Romi Sridi na mali zote hizo amebaki nazo yeye mwenyewe. Kwa hiyo imekuwa kama kawaida yao hao, mnalelewa alafu baadaye mnakuja kufukuzwa wakati tayari hizo mali mlichuma wote. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kumshauri bwana mzee mzima Rich Mitindo aende kumshtaki mwanamama Jacqueline Wolper kwa hiki ambacho kinaonekana kwamba kama vile hivi sasa ile nyumba amekuwa aking'ang'ania na kuonekana kwamba hata hati ya ile nyumba imeandikwa kwa jina lake yeye mwanamama Jacqueline Wolper. Ndio maana siku ya jana aliamua kuzungumza kauli tata kidogo kwa kusema ya kwamba hataki kuombwa msamaha na Rich Mitindo, anachotaka ni kwamba apewe talaka yake. Sasa baadhi ya wananzengo bwana walikuwa wakijiuliza sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya huu ugomvi baina ya mtu na mume wake kusema kwamba Jacqueline Wolper ni Mkristo na Rich Mitindo ni Mkristo. Sasa ndoa ya Kikristo hivi huage na talaka kweli? Ni swali ambalo amekuwa akijiuliza sana baadhi ya mashabiki, na watu wengi wanafahamu ya kwamba ndoa ya Kikristo huwa haina talaka. Endapo kama mmefunga ndoa huwa inakuwa ni ndoa ya moja kwa moja. Lakini kama kuna mtu ambaye anafahamu sheria za kuhusiana na ndoa ya Kikristo, basi anaweza akadrop ya comment hapo chini ili tuone juu kile ambacho kinaendelea kwamba ni kweli Rich Mitindo anastahili kumpatia talaka mwanadada Jacqueline Wolper au ndoa ya Kikristo huwa hainaga talaka. Lakini kwa upande wa Mange Kimambi bana, inaonekana tu ya kwamba hataki kuyasikia hayo ya kwamba masuala ya talaka wala ni, ila kitu ambacho anataka kuelewa ni kwamba Jacqueline Wolper kwenye hii nyumba ambayo ameijenga na Rich Mitindo nini hatima yake. Lakini pia ukiachana na nyumba, wana mali nyingi sana ambazo wamezichuma Jacqueline Wolper na mzee mzima Rich Mitindo wakiwa pamoja. Sasa kitu ambacho kinatakiwa ni kwamba wagawane, kwa maana kwamba hata kama yeye atabaki na nyumba, basi baadhi ya mali ambazo walichuma wote wagawane. Lakini kwa upande wa Jacqueline Wolper inaonekana kwamba kama vile ameweka mkazo hivi kuonekana kwamba vitu vyote ni vya kwake, na hata siku ya jana pia tuliona bwana mkubwa Mwijaku kama vile alizungumzia vile swala, lakini tuliona mwanadada Jacqueline Wolper kama vile alimvaa bwana mkubwa Mwijaku na kuweza kumtishia kumwambia kwamba endapo kama ataendelea kulifuatilia swala lake basi atamburuza mahakamani. Kwa hiyo inaonekana tu kwamba mtu yeyote yule ambaye analizungumzia hili swala lake kuhusiana na masuala ya mali ambazo alichuma na bwana mkubwa Rich Mitindo yuko tayari kwenda kuburuzana naye mahakamani. Anachodai ni kwamba mali ni za kwake mwanamama Jacqueline Wolper bana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini wapo mashabiki ambao kama vile wamemuunga mkono hivi mwanadada Mange Kimambi kwa kusema kwamba yuko sahihi Mange Kimambi kwa hiki ambacho anachokizungumza.
Amezungumza kwa maana kwamba Rich Mitindo inatakiwa aende kumshtaki Jacqueline Wolper mahakamani, ili kitu ambacho kinatakiwa ni kwamba kila mtu awe na haki na zile mali, kwa maana kwamba kama wameamua kuachana basi zile mali wagawane, kwa maana kwamba Jacqueline Wolper amgawie kidogo Rich Mitindo kuliko kumwacha hivi mazima, na ni kitendo ambacho kama vile sio kizuri hivi kwa upande wa mashangazi, kwa upande wa kina mama ambao wamekuwa wakiweka vingasti hawa wanaume, alafu baadaye wanakuja wanapambana wanatafuta mali, alafu baadaye wanakuja wanawaacha dilema. Ni kitu ambacho kama vile sio kizuri hivi. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki na kuunga mkono kile ambacho amezungumza madada Mange Kimambi cha kumshauri bwana mkubwa Rich Mitindo bana aende kumshtaki Jacqueline Wolper kwa kile ambacho kinaonekana kwamba anang'ang'ania mali zote ikiwemo na nyumba, ionekane kwamba vote ni vya kwake. Rich Mitindo hana chochote, yale kuwa yeye mwenyewe Rich Mitindo amezungumza kusema kwamba mali zile wamechuma wote, lakini Jacqueline Wolper inaonekana kwamba kama vile anazing'ang'ania hivi. Ni kitu ambacho kiukweli kama nilivyokuambia hapo kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya ugomvi baina ya mtu na mume wake? Unawashauri wamalize tofauti zao, wakae chini wale watoto wao, au unashauri kile ambacho mshauri mwanadada Mange Kimambi kwamba wagawane mali, kwa kwamba Jacqueline Wolper ampatie baadhi ya mali bwana mkubwa Rich Mitindo ili Rich Mitindo aweze kuishi maisha yake kuliko hivi ambavyo anang'ang'ania mali zote aweza amini ziwe za kwake mwanadada Jacqueline Wolper. Drop your comment hapo chini kwenye comment section na nini ambacho unaweza kushauri kuhusiana na huu ugomvi ambao unaendelea baina ya mtu na mume wake, na kama unaamini kwamba Jacqueline Wolper ataingiwa na roho ya huruma kumpatia bwana mkubwa Rich Mitindo kiasi cha mali ambacho alichuma wote, pia unaweza ka drop your comment hapo chini kwa kumpa neno lolote lile mwanadada Jacqueline Wolper kwa haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kudrop your comment hapo chini, tutapita nayo next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho wa hii update bwana ndo mwanzo mwingine kale ambako tunatrend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno andikwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.